أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yasin.
يا
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika ziara zake mkurugenzi wetu wa Attaqwa Charitable Foundation Sheikh Salum bin Ahmed, katika ziara zake za kutembelea ndugu na jamaa na kutembelea ndugu zetu Waislamu sehemu mbalimbali katika mikoa ya Tanzania, wilaya za Tanzania. Hapa mnavyoona Sheikh Salum alitembelea katika msikiti mmoja mkoa wa Singida, akakuta hali kama hiyo katika ziara yake ambayo alichukua mashaf na majuzuu kwenda kugawa katika msikiti huo na madrasa hiyo. Subhanallah, akakuta watu na watoto, wanawake na wakubwa wanasomea nje, kwa maana hawana madrasa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unayetutazama na unatazama video hii sasa hivi, tunakuomba uchangie kwa alichokujalia Allah. Kama uwezo upo, basi tunaomba tusaidiwe ili tuwasaidie ndugu zetu. Wana shida kubwa, wanasomea juani, mvua ikipiga maji ni yao, jua likichemka joto la jua ni lao. Subhanallah. Ndugu zangu, tusimame ni pamoja, tusaidizane, tuwapatie hawa ndugu zetu wa Singida madrasa iliyokuwa safi ili wapate kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
تنزيل العزيز الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Walioko mbele yako hawa ni wanafunzi wa Madrasatul Jabari Hila iliyoko msikiti wa Sabasaba Singida mjini. Tunaomba kusaidiwa darasa kwa ajili ya tahfidhul Quran. Kama unavyoona jengo letu ni hili hapo la darasa na limeanguka na hatuna chumba kwa ajili ya kusomeshea Quran. Kwa tunaomba wahisani, hasa taasisi ya Attaqwa Foundation ikiongozwa na Sheikh Saad Saif Al-Harith, tunawaomba mtusaidie darasa kwa ajili ya kismu khasatan lilbanati. Hawa ni mabinti ambao wako tayari kuisoma dini, lakini hatuna chumba cha kuwasomeshea na ofisi yao, na kama unavyofahamu pia hawa kuna wakati hawaruhusiwi kuingia msikitini kutokana na nyudhuru zao. Kwa tunaomba katika taasisi yako Sheikh Saad Saif Al-Harith muweze mtusaidie tu vyumba vya madarasa kwa ajili ya kuwasomeshea mabanati hawa. Hawa ni kismu thani katika tahfidhul Quran. Kwa hiyo pia kama unavyoona tuna uhaba wa madarasa jamani, tunaendelea bado kuomba taasisi ya Attaqwa Foundation inayoongozwa na Sheikh Saad Saif Al-Harithi atusaidie vyumba vya darasa. Hawa wanasomea nje, hawana madarasa, hayakidhi mahitaji. Na uwanja wetu ni kama unavyoona, na msikiti tumemaliza kujenga, lakini hatuna madarasa. Kwa hiyo inshallah tunaomba taasisi ya Attaqwa Foundation inayoongozwa na Sheikh Saad Saif Al-Harithi aweze kutusaidia madarasa kwa ajili ya kismu hii ya kuhifadhisha Qur'an. Mwenyezi Mungu awalipe kila kheri. Tumeona harakati zenu mbalimbali, tumeona mmejenga madrasa, mmejenga misikiti kwa ajili ya kusaidia. Sisi tunachokitajia wetu ni madarasa, jumla madarasa matatu na ofisi moja kwa ajili ya kuhifadhisha Qur'ani kama inavyoonekana. Wajazakumullahu khair, na haya ndio mazingira yetu na huu ndio uwanja tulio nao. Wajazakumullahu khair, Mungu awalipe kila la khair.
ألم نجعل الأرض مهادا.
ألم نجعل الأرض مهادا.
والجبال أوتادا.
والجبال أوتادا.
صدق الله العظيم.